Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu at CLOUDSMEDIA. Nafasi yako ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion ndo hii hapa. Na siku ya leo nitazungumza na kina dada, ni masuala gani au ni vitu gani huwaga wanakosea kwenye upande wa fashion. Yes, namna ambavyo wao wanavaa au namna ambavyo wao wanaishi according to lifestyle ya fashion, wanakosea wapi na wapi, utapata kujua kupitia hapa hapa YouTube channel yetu ambayo ni at CLOUDSMEDIA. Ukiachana na hapo, pia kutakuwa na Don't Do It. As always, Don't Do It ya leo nitazungumza na kina dada. Unajua ni kuhusu nini? Endelea kunifuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni at CLOUDSMEDIA. Mimi ni Anderson Dixon. Moja kati ya mistakes ambayo mara nyingi wadada wanaifanya when it comes to fashion ni kuvaa tracksuit sehemu yoyote. Yes, tunaelewa kwamba tracksuit ni vazi ambalo liko very comfortable na unaweza ukalivaa, lakini tracksuit raha yake uvalie ukiwa nyumbani ama umeenda gym au hata umetoka tu kidogo umeenda dukani na kurudi, yani umepata emergency tu ya kitu fulani kimeisha ukaenda dukani kununua haraka na kurudi. Lakini kuvaa tracksuit wakati unaenda kazini, please don't do that. Inakufanya uonekane hauko smart pindi unapovaa tracksuit ukiwa unaenda kazini. Apart tu kuwa unaenda kazini, lakini hata ukiwa umetoka, let's say boyfriend amekualika, bwana baby, let's go for a dinner, alafu ukavaa tracksuit, kiukweli unaonekana bado haujakuwa au haujui fashion inataka nini. Tracksuit nimeshakutajia sehemu ambazo unatakiwa kuzivaa, lakini nje ya hapo hakikisha huvai tracksuit. Moja kati ya vazi maarufu kwa watoto wa kike ni bra, and of course mdada lazima avae bra ili kuhakikisha nguo yake au muonekano wake unakuwa perfect, lakini pindi anapovaa bra ndogo au bra ambayo sio size yake huonekana kioja mbele za watu. Hivyo kwa wewe mwanadada ambaye unapenda kuvaa bra, hakikisha unanunua ambayo inakutosha, kwa sababu ukinunua ndogo mara nyingi inakufanya usiwe comfortable, na ukiachana na kutokuwa comfortable pia inaweza kukupa shida wakati wa kuhema, na wakati mwingine unaweza ukawa unafanya mambo yako haraka haraka bila kufanya uhakika kwa sababu unaumia, hivyo unataka kurudi nyumbani haraka na kuweza kuivua. Hivyo kwa wewe ambaye unataka unavaa bra au unaenda kununua bra wakati huu, hakikisha unanunua bra ambayo ni size yako. Wale wazee wenzangu wa kuboost, hakikisha boosting yako isiwe inakuumiza too much, maana kuna watu unaweza kukutana nao ukajiuliza huyu mtu anahema vipi. So please, kwa wewe ambaye unavaa bra, hakikisha unanunua bra ambayo inakutosha. Moja kati ya watu maarufu ambao mara nyingi huwa anapenda kuvaa stocking ni Jacqueline Wolper. And of course huwa anapendeza sana anapovaa stocking zake pamoja na nguo zake. So nataka nizungumze na kina dada ambao wao wanavaa stocking, lakini wanavaa stocking na viatu ambavyo mbele viko wazi. Yaani viatu ambavyo vinakuwa katika muundo wa sandals, au ukiachana na hapo mtu anavaa heels ambazo mbele zinatoa vidole nje. Kumbuka unapotaka kuvaa stocking hakikisha unavaa kiatu ambacho mbele kimejiziba ili uwe comfortable, kwa sababu stocking ukivalia na kiatu kirefu ambacho mbele kiko wazi huwa ina kawaida ya kuteleza. Hivyo inavyoteleza inakufanya vidole vyako viweze kuchomoza mbele, na pindi vinavyochomoza mbele inakufanya usiwe comfortable wakati wa kutembea. Licha tu ya hapo kiatu kinaweza kikakuvuka kwa sababu tayari nyuma kishaacha space. Hivyo kwa dada zetu ambao mnavaa stocking, hii mistake area fashion naomba uiepuke pindi unapovaa stocking yako kwa kuhakikisha unavaa kiatu ambacho mbele kimejiziba. Kuna wimbo mmoja unasemaga nangoja geuke, ea, mimi nangoja geuke. Oh yes, si mtaalamu sana wa kuimba, lakini kwa dada zetu pindi ambapo sisi tunasubiria mgeuke, huwa kuna vitu nyuma ambavyo tunaviona. Apart na vile vitu vingine, kuna hii pant line ambayo mara nyingi huwa inaonekana pindi mkivaa nguo za kubana. Kiukweli as watoto wa kiume au hata mtu mwingine yoyote, huwa inatukera tukiona pant line imejichora, kwani wakati mwingine unaweza kuona umbo la mstatili limejichora na kuleta shape mbaya. Hivyo hakikisha kwa wewe ambao unavaa nguo ya kubana, unapovaa pant yako basi isiwe na pindo nene, kwani pindo nene litafanya tuone pant line yako ilivyojichora. Na apart from that, pia hakikisha unapotaka kutoka unajua unatakiwa kuvaa pant namna gani ili mwisho wa siku usiwe kioja na sisi tunaokutazama kukereka. Dressing outside of your age sasa hivi imekuwa ni kama trend, yaani kuvaa nguo tofauti na umri wako imekuwa ni trend ambayo watu wengi wanaifanya. Na kiukweli ukitazama kwa upande mwingine ni kitu ambacho kinakera, kwani unaweza kumkuta mtu mzima amevaa nguo za kitoto, anaonekana hayuko serious kabisa. Na ukiachana na hapo, na wewe mtoto kuvaa nguo za kiutu uzima sometimes inakera. Hivi jiulize, unamkuta mtoto kavaa wigi, unachukulia picha gani? Unamwona kabisa mtoto kaluka stage nyingi mpaka kuja kuvaa wigi la wakubwa zake. Au ukiachana na hapo, kumkuta mtu mzima kavaa nguo ya kitoto, yani nguo ya kisichana, utaona kabisa huyu mtu mzima hayuko sawa. Hivyo katika kifashion, sawa, tunajua mnataka kwenda na wakati and age is just a number, basi hakikisha kwenye namba hizo ambazo unazitengeneza usitengeneze namba za Kirumi ambazo zitawafanya watu washindwe kuzisoma. Hakikisha unapotaka kuvaa unavaa kutokana na age yako, yaani hata kama utavaa miniskirt basi hakikisha miniskirt yako itaendana kabisa na age yako, lakini sio unavaa miniskirt ambayo Shade Waris anavaa.
Tanzania tumebarikiwa mabinti warembo na warefu, na kuna mentality ambayo ipo ya kwamba ukiwa mrefu basi utakiwe kuvaa viatu virefu. Nikwambie tu ya kwamba hebu mwangalie mtu kama Jane Kabula au Queen Elizabeth Makune. Hawa ni moja kati ya watu warefu ambao tunawafahamu na wanafanya vizuri kabisa kwenye tasnia zao. Lakini kuna hii mentality ya kwamba ukishakuwa mtu mrefu basi kwa wewe msichana hutakiwi kuvaa viatu virefu. Nikujuze tu ya kwamba viatu virefu vinatengeneza shape ambayo wakati mwingine tunaweza tusione ukiwa umevaa flat shoes. Hivyo kwa wewe mtu mrefu na unahofia kuvaa viatu, nikwambie tu ya kwamba mwangalie Michelle Obama au hata Wema Sepetu, Jacqueline Wolper na hata Irene Uwoya. Hawa ni mabinti warefu na wazuri kabisa, lakini wanapotoka huwa wanavaa high heels na kiukweli mionekano yao huwa super zaidi. Hivyo kwa wewe mdada, hakikisha kwamba unavaa high heels ili kupimp up your muonekano. Short girls like Kyla au hata Malaika ambaye tunamfahamu huyu ni kutoka katika tasnia ya Bongo Flava. Yes, ni wadada wafupi, lakini nataka niwajuze kitu kimoja. Ufupi wenu sio tatizo, kwani kuna mentality ambazo ziko kwa kitaani ya kwamba ukishakuwa mwanamke mfupi hutakiwi kuvaa sketi ndefu au zile sketi za charanga ndefu. Nikwambie tu ya kwamba unaweza kuvaa sketi ya charanga ndefu na ukaonekana vizuri kabisa. Hivyo watu wanavyosema kwamba wewe ukishakuwa mfupi sketi ndefu huwa zinakufanya uonekane kama kibanda cha laini kinatembea, si kweli na wala zisikuumize. Yes, ni wakati wa Don't Do It, nafasi yako ya wewe kuweza kupata nafasi ya kujua ni vitu gani hutakiwi kuvifanya kwenye fashion. Leo nataka nizungumze na dada zangu ambao wanavaa high heels. Kikweli kama unajua una matatizo ya miguu au huwezi kuhimili visigino virefu, basi hakikisha huvai viatu vya namna hiyo, kwani kuna wakati mwingine mnaweza mkapoteza meno au hata kuumia kwa kufosi tu kingi au kufosi na wewe uonekane mbele za watu. Nikujuze tu ya kwamba unapovaa kiatu kirefu na kama hauna confidence, hauko comfortable, uhakika wa kudondoka ni asilimia kubwa kabisa, kwani huwa unawaza watu wanaokutazama wanakuangaliaje au unatembeaje. Hivyo kwa mawazo hayo huenda akakufanya ukadondoka kwa kuhisi wanakucheka. Hivyo kwa wewe ambaye unajijua huwezi kuvaa viatu virefu, hakikisha hutafuti ulemavu kwa nguvu. Hivyo achana na viatu virefu, alafu tafuta tu slippers zako au hata sandals au flat shoe ukavaa na maisha mengine yakaendelea. Don't do it kwa kuvaa viatu virefu ambavyo unajua huwezi kuvihimili. Asante kwa time yako, kwani najua umepata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa fashion. Yes, asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, ambao wao wametoa location ya kizazi kwa wewe ambaye unatafuta vitu vikali na classic kwa ajili ya nyumbani kwako, basi hakikisha unapita hapa GSM Home na kuhakikisha unanunua vile vitu ambavyo wewe unavihitaji. Apart from that, nimshukuru stylist wangu ambaye anaitwa Drapa CV kwa kuhakikisha muonekano wangu unakuwa super kinoma noma. Pia salute za kutosha kwa director Jay ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Till next time, mimi ni Anderson Dixon. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia.